Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ninayo furaha ya kipekee tena nikikushukuru kwa nafasi nyingine ambayo Mungu ametupatia. Nikualike tunapoenda kujifunza mada nyingine katika mfululizo wa mada zetu za unabii katika mwendo, likiwa ni somo jingine tena zuri. Somo letu la leo linacho kichwa kizuri kinachosema siku 2300 na hukumu ya mbinguni. Siku gani hizi? Kwa nini 2300 na kwa nini ni hukumu ya mbinguni? Nikualike usipange kukosa, ni siri za kipekee. Basi na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa nafasi umetupatia, na ndugu mtazamaji, tubariki katika mada hii ambayo tunaenda kupata uchambuzi wa kina juu ya siku 2300 na hukumu ya mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepata fursa nyingine adhimu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya unabii katika mwendo. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, ni unabii katika mwendo ambayo ndio mada yetu kuu katika kipindi hiki kupitia Tumaini Moja Media. Na kama huja subscribe, huja like, huja share, fuatilia katika media hiyo, kwa sababu yapo mafundisho mengi mazuri ambayo yanatusogeza karibu na Mungu katika masuala ya kiunabii, kijamii, lakini pia na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Somo letu la leo linacho kichwa kinachosema siku 2300 na hukumu ya mbinguni. Siku 2300 na hukumu ya mbinguni. Ndugu mtazamaji, tumesafiri na kitabu cha Danieli kuanzia sura ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na kipindi kilichopita ilikuwa na sura ile ya saba. Tukatazama sura ya 7 aya 25 katika mada ya pembe ndogo. Tukaona pembe ndogo ni taasisi au ni upapa ambao ulifanya mambo mengi sana katika jumuiya ya kidini, kubadilisha siku ya ibada, kuwaheshimu watakatifu waliokufa, kuwaombea waliokufa. Tulijifunza mambo mengi katika kipindi kilichopita, na kama hujafuatilia basi fuatilia katika somo lililopita katika Tumaini Moja Media. Na leo tunaendelea katika sura ile ya 8 na ya 9 yenye mada kubwa ya siku 2300 na hukumu ya mbinguni. Katika Danieli sura ya 8 tunakutana na maono mengine ambayo Danieli aliyaona. Kumbuka tumeona Danieli sura ya pili, Danieli sura ya 7 na sura ya 8 ni sura ambazo ni kama zinashabihiana, lakini zimesisitiza kitu kwa maana tofauti. Katika Danieli sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya pili, Biblia inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam mimi Danieli. Baada ya hayo yalinitokea hapo kwanza. Anasema katika kipindi cha utawala wa Belshaza ambaye ni mfalme wa Babeli, nami naliona katika maono, ilitukia nilipoona nalikuwa huko Shushani ngomeni. Kumbuka baada ya Danieli kupitia changamoto nyingi akiwa Babeli, alipewa kutawala wilaya moja katika Babeli. Kumbuka alikuwa Shadrach, Meshach na Abednego. Hao wote na Azaria walipewa kuwa wilaya. Miongoni mwa kuwa wilaya wa taifa la Babeli alikuwa ni huyu Danieli. Kwa hiyo akiwa Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu aliyokuwa anaitawala, aliona maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Katika sura ile ya pili na sura ya 7, sura ya pili ni sanamu, sura ya 7 ni wanyama wanaoifafanua ile sanamu aliyoiota Nebukadreza. Na kwa hivyo katika sura ya pili ya Danieli inatupatia picha rahisi ya kile kinachotokea katika dunia hii hapo Mungu atakapopata ule ushindi wa mwisho. Sura ya 7 inatupa maelezo zaidi ya kinagaubaga kwamba hizi taifa, hizi falme zilienda kwa hatua gani. Alikuwepo simba, dubu, chui na mnyama wa kutisha. Lakini leo sura ya 8 huisogeza picha ile ya sura ya pili na sura ya 7 ile karibu nasi zaidi ya kiasi kwamba tunaweza kuona usahihi zaidi wa kile kinachotukia. Danieli sura ya 8 inasogeza tafsiri ya kina ya Danieli sura ya pili na ile ya 7. Aya 3 na ya 4 anasema, ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mme. Danieli huko nyuma aliona chui, simba, dubu na mnyama wa kutisha. Katika sura ya 8 akiwa Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu, maono aliyoyaona ni yafuatayo. Anaona kondoo mme mwenye pembe mbili. Aha, Na pembe zile mbili zilikuwa ni ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili. Kwa hiyo ni kondoo mume, lakini alikuwa na pembe ndefu, lakini moja ilikuwa ni ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Aya 4, nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake huyo kondoo mume, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kuponyoka mikononi mwake, lakini alitenda kama apendavyo mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Maono haya tena ni ya ajabu, kwa sababu huko mwanzo aliona simba na tuliona tafsiri yake katika masomo ya awali. Aliona dubu, aliona chui, aliona mnyama wa kutisha. Leo Danieli anaona ndoto nyingine, anamwona kondoo mme mwenye pembe mbili ni ndefu, lakini moja ilikuwa ni ndefu kuliko ya kwanza. Alafu Biblia inatuambia alitenda apendavyo, hakuna aliyeweza kusimama mbele yake, wala hakuna aliyefika mikononi mwake akaponyoka. Sasa ndugu mtazamaji, tujue kwanza kondoo mme maana yake ni nini? Je, ni kondoo hawa ambao tunawafuga au ni wa namna gani? Huu ni unabii, na kwa hivyo huwezi ukaufasiri unabii kwa mawazo yako mwenyewe, lazima Biblia itajifasiri yenyewe. Katika Danieli sura 8 aya 20, Biblia kwa sababu inajitafsiri yenyewe inatoa maana ya kondoo mme ni nini. Anasema yule kondoo mme uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi. Haleluya! Kwa hiyo kumbe kondoo mme maana yake ni ufalme wa Wamedi na Waajemi, ambayo Danieli sura ya 7 tuliona alikuwa anafananishwa na dubu ambaye ni ufalme wa Medi na Waajemi. Kwa hiyo kondoo mme katika Danieli sura ya 8 ilimaanisha ufalme wa Medi na Waajemi. Kwa nini alikuwa na pembe mbili ndefu? Maana yake nini? Ufalme wa Medi na Waajemi ni ufalme ambao ulitawala katika nyakati mbili, wakianza Wamedi wakaja Waajemi. Waajemi na Wamedi ndizo pembe mbili ambapo Waajemi walichukua utawala kutoka kwa Wamedi. Walianza Wamedi wakaja Waajemi ambao walitawala jumla ya majimbo zaidi ya 27 kutokea India hadi Kushi ambako ni Ethiopia, na hiyo utaikuta kitabu cha Esther sura ya kwanza na ile aya ya kwanza. Dario na Koreshi ambao walitawala kwa miaka zaidi ya 207 kuanzia mwaka 538 hadi mwaka 331. Ni unabii katika Danieli ambao umekuwa katika mwendo. Ukitazama Danieli sura ya pili ni sanamu ambayo ilikuwa ni ya shaba, lakini Danieli sura ya 7 ni dubu ambaye alinyanyuliwa upande mmoja, lakini leo Danieli sura ya 8 anaitwa kondoo mme. Ni wakati ambapo utawala wa Medi na Wajemi ulipompindua utawala wa Babeli katika ule mwaka wa 538 wakiwa chini ya jemedali anaitwa Koreshi, waliotumia kupindisha mfereji wa maji kipindi kile ambacho Belshaza alikuwa wanasherekea katika kunywa mvinyo na wamelewa wanajeshi wote. Na kwa hivyo aya 5 Danieli akaendelea kuonyeshwa, nami nilipokuwa nikifikiria, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Na mtazamaji, huu ni unabii katika mwendo ambao maneno yake ni kama ni ajabu, lakini Mungu aliruhusu kutumia fasiri, na nilikwambia kwa nini Mungu hakutumia tu maneno ya kawaida, alitumia kama unaona na kuficha hivi, lakini ilikuwa ni kulinda ujumbe wa Danieli na Ufunuo. Angesema tu utawala wa upapa utabadilisha sheria, wena Biblia ingechomwa na ingepotea, lakini yalitumika maneno ya hekima za mbinguni kutumia mifano ambayo mtu akitulia ataelewa kwa umakini. Danieli sura ya 8:3 na 4 tumemwona kondoo mme ambao ni Wamedi na Waajemi. Sura ya 8 aya 5 tunakutana na beberu ambaye yeye alisukuma upande wa magharibi bila kuigusa nchi, na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake, alikuwa Na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Beberu ni nani sasa katika muktadha wa unabii katika mwendo katika ile sura ya 8? Kumbuka mada yetu ni siku 2300 na hukumu ya mbinguni. Nitakwenda kuonyesha Danieli sura ya 8 inaelezeaje siku 2300 na hukumu kutoka mbinguni. Najenga msingi kuelekea katika mada yetu kubwa ya siku 2300 na siku 2300 na ile hukumu kutoka mbinguni. Beberu maana yake nini? Biblia inajitafsiri katika Danieli 8:21 anasema, na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani. Aha, kwa kumbe kondoo mme ni Wamedi na Wajemi, lakini huyu beberu yeye ni wa Yunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza wa Uyunani, alikuwa anaitwa Alexander the Great au Alexander Mkuu, ambaye alikuwa ni mtawala kijana akiwa na umri wa miaka 32, lakini alikuwa na uwezo wa kupanga jeshi lake na alitawala kwa miaka 163 kuanzia mwaka 331 mwaka 168, akafa tu kwa urevi, lakini alikuwa na majemedali wake wanne ambao tutatazama zaidi katika sura ile ya 11 ambapo tutatazama matukio ya sasa juu ya unabii. Kwa hiyo beberu alimaanisha utawala wa Uyunani, lakini Danieli akaendelea kuona maono mengine, aya 6 na ya 7 asema, naye akamwendea huyo kondoo mme. Aha, beberu akamwendea kondoo mme. Tafsiri yake nini? Wayunani wakawaendea hawa Wamedi na Wajemi. Mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto. Mto gani? Ni Ulai. Akamshambulia kwa ghadhabu ya nguvu zake. Beberu akamshambulia kondoo mme. Tafsiri yake nini? Basi huyu beberu ambaye ni Wayunani walimshambulia Wamedi na Wajemi, na ndio tuliona katika Danieli sura ya 7 na ile ya pili. Nikamwona akimkaribia kondoo mme, akazivunja pembe zake mbili, kumaanisha aliangusha Dario na Koreshi. Wamedi na Wajemi waliangushwa, pembe zao zikavunjika, na huyo kondoo mme alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake. Manake Wayunani walipompiga Wamedi na Wajemi hawakuwa na nguvu tena kusimama mbele ya Wayunani, bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga, wala hakuwako awezaye kumwokoa kondoo mme katika mikono ya Wayunani. Tunakumbuka Wayunani walivyotumia mbinu kubwa chini ya Alexander Mkuu kumpoteza ambaye alikuwa ni Waajemi chini ya Koreshi na Dario. Na kwa hivyo aya hii inamwelezea huyu ambaye ni Koreshi na Dario waliopigwa na hawa Wayunani. Alexander alipambana na majeshi ya Wajemi katika miongoni mwa vita inayojulikana na waandishi wengi wa falsafa ikiwa inaitwa vita vya Arbela, vilivyomwaga damu nyingi sana kati ya Wamedi na Wajemi, lakini pia na Wayunani chini ya Alexander the Great. Ndipo mwaka 331 wakaangushwa, akachukua jeshi akiwa ni jeshi dogo tu la Wayunani, lakini likiwa na nguvu nyingi na mbinu nyingi za kivita zikiwa chini ya Alexander the Great. Unabii katika Mwendo aya 8 sura ya 8 anasema, na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni. Aha, ni maneno ya kushangaza haya kwamba beberu amempiga kondoo mme akamtoa, akakosa nguvu, hakusimama mbele yake. Baadaye huyu beberu alivunjika, pembe yake, alikuwa na pembe moja mashuhuri ikavunjika. Baada ya kuvunjika zikazuka pembe zingine nne mashuhuri. Maana yake ni nini? Beberu tumeona ni Wayunani, kondoo mme ni Wamedi na Wajemi. Wayunani walimpiga Wamedi na Wajemi wakatoka wakatawala Wayunani mwaka wa 331. Baada ya hapo walitawala Wayunani chini ya Alexander Mkuu, ambao Biblia inamtaja kama alikuwa na pembe ile kubwa ilivunjika. Pembe gani ilivunjika? Chini ya Alexander Mkuu, baada ya kufa akiwa na miaka 32 kwa ulevi, ndipo Biblia inatafsiri ya kwamba pembe yake ile kubwa ikavunjika, maanake mfalme amekufa. Kama amekufa, pembe imevunjika. Baada ya kuvunjika, Biblia inasema aha, zikatokea pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni. Maanake nini? Baada ya kufa Alexander Mkuu, Alikuwa na wasaidizi wake wanne ambao tutaona kwa kina. Wasaidizi wake hao wanne, baada ya yeye kufa, ndipo wakaanza kupigana na wao kugombania madaraka, naye anaenda kaskazini, kusini, magharibi na kaskazini. Ndipo alipokufa wakaendelea kutawala hao wanne. Ndio maana nakwambia pembe nne mashuhuri zikainuka. Muda mfupi tu baada ya Alexander kushinda ulimwengu akiwa na umri wa miaka 32 tu, yeye mwenyewe pembe 10 alivunjika. Mshindaji wa ulimwengu hakuweza kujitawala mwenyewe, alikufa kwa ulevi uliopindukia. Ndiyo athari kubwa ya ulevi. Wapo watu wanakunywa pombe wanaona ni starehe tu, lakini ni hatari kwa afya. Unavuta sigara ni hatari kwa afya. Hata huyu Alexander aliyekuwa ni mtu ana nguvu, ana afya nzuri, lakini alikufa kwa sababu ya ulevi. Ni hatari, ni heri ukaacha. Pembe nne mashuhuri ni zipi? Alikuwa na majemedali wake wanne, na hawa alikuwa akiwatumia katika vita yote kubwa. Hata katika vita ya Arbela ambayo ilipigwa kati ya Wamedi na Wajemi na Wayunani, makamanda wake wanne hao walimsaidia sana, kwa sababu aliwapanga. Mwingine akakaa upande wa kusini, kaskazini, magharibi na mashariki ili wapambane na hiyo vita. Jemedari wake wa kwanza ambaye anaitwa ni pembe nne ya kwanza alikuwa anaitwa Lysimachus. Lysimachus alitawala kaskazini ambao ni Asia ndogo. Mwingine alikuwa ni Kasanda aliyetawala magharibi au Uyunani, Ugiriki. Mwingine aliitwa Seleucus ambaye alitawala mashariki au kwa sasa inaitwa Sham, na mwingine wa nne anaitwa Ptolemy ambaye alitawala kusini au Misri kwa sasa. Hizo pembe nne mpya zilikuwa sawa na vichwa vile vinne vya chui, kwa sababu tuliona Uyunani inawakilishwa na chui katika Danieli sura ya 7 ambao alikuwa na vichwa vinne, maana yake ni majemedali wake wanne ambao walitawala katika sehemu nyingi. Na hawa tutawatazama kwa kina katika Danieli sura ya 11, wakati ambapo tutakuwa tunajikita mfalme wa kusini akapambana na mfalme wa kaskazini, na hapa tutajikita kwa kina kutazama na matukio ya sasa yanayotokea kati ya vita vya sasa vya Palestina, vya Ukraine, vimejikita katika utawala hizo. Danieli 8 aya 9 hadi ya 12 inasema, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo. Mtazamaji, kama unaambatana pamoja nasi katika media hii, somo lililopita tulijikita kutazama juu ya pembe ndogo, na kama ndio mara ya kwanza unasikia somo hili, rejea katika somo lililopita katika Tumaini Moja Channel, utaikuta hiyo imeelezewa pembe ndogo alikuwa na sifa zipi, iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi hilo, na ya nyota ikazikanyaga. Nami nikajikuta hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini. Na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Tutazama pembe ndogo ilitenda ilivyopenda, na kwa muktadha wa kibinadamu iliona imefanikiwa. Tuliona pembe ndogo inamaanisha utawala wa upapa. Hatuzungumzii papa kama jina la kiongozi mmoja, lakini system ya upapa inaitwa papal system, ambayo watabadilishana viongozi wa kidini hao ambao walitesa watu wengi sana, waliua watu wengi sana, wameleta mapokeo mengi sana katika makanisa mengi, hata siku ya ibada tuliyaona hayo katika nukuu mbalimbali za waandishi wengi wa falsafa, hata na mapadri na makasisi wengi walioandika. Kwa hiyo Danieli sura ya 8 inatupa mtiririko kwa muundo mwingine. Imeanza ikatuonyesha kondoo mme ambaye ni Wamedi na Waajemi, ikashuka chini ikatuonyesha beberu ambao ni Wayunani, ikashuka chini ikatuonyesha pembe ndogo ambayo ni Rumi. Lakini katika Danieli sura ya 7 ilianzia Babeli, ikaja Wamedi na Wajemi, Wayunani. Kwa Danieli sura ya 8 inaanzia tu kwenye utawala wa Medi na Waajemi. Huu ni utawala wa Rumi ambao ulitawala kuanzia mwaka 168 kabla ya Kristo hadi mwaka 470, na tuliona ya kwamba ni utawala pekee duniani ambao ulitawala kabla ya Yesu kuzaliwa, lakini pia ukatawala baada ya Yesu kuzaliwa.
ambao ulijulikana kama ufalme mpya duniani. Nchi ya uzuri humaanisha Palestina, ambao Wayahudi waliita nchi ya utukufu au nchi ya uzuri, ambao Warumi walihusiana na Wayahudi wakati wa mkataba wa ushirikiano kati ya Warumi na Wayahudi wa mwaka 161 kabla ya Kristo, mara tu baada ya kuanza kutawala mwaka 168, kwa sababu kwa kipindi hicho miaka ilikuwa ikishuka chini. Aya yetu katika mada ya leo ya siku 2300 na hukumu ya mbinguni, mwanzo nilikuwa najenga msingi kutoka katika sura ile ya 8. Sasa mwingine huenda kondoo mme huelewi maana yake nini, beberu maana yake nini, lakini maana yake tumejifunza hapo. Aya ya 13 na 14 Biblia inasema, ndiko nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa daima ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kuikanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni. Zingatia hilo neno, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Ndugu mtazamaji, aya hii inatuvuta usikivu kutazama kwa nini 2300 na kuna nini ndani yake, kwa sababu Danieli baada ya maono hayo aliona watakatifu wakisemezana, na unaposikia watakatifu wakisemezana walikuwa ni malaika wakisemezana. Mmoja malaika akamuuliza malaika mwingine, na huyo mwingine akamuuliza mwingine, akamwambia, na hayo ndiyo maono ambapo sadaka ya kutekelezwa ya daima ilitolewa, ikapakanyagisha patakatifu na jeshi. Tutaona ni nini hiki, lakini haya yalifanyika ndani ya siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Tazama, patakatifu maana yake nini? Kwa nini 2300? Patakatifu kutakaswa maana yake ni nini? Kwa sababu katika historia ya unabii wa Biblia zipo nabii nyingi sana za namba, lakini ni unabii huu pekee ambao wanatheolojia wamefikia hitimisho ni unabii mrefu kuliko unabii wowote ambao umekwisha kutolewa katika Biblia. Ndio unabii mrefu kwa sababu ulianza muda mrefu ukaisha baada ya miaka mingi, miaka 2300. Utaniuliza, kwa kuwa ameandika siku 200, 2300, mimi nasema miaka. Usijali, tutatazama hii kwa kina mbele hapo, kwa nini siku na mwaka unahusiana. Na kama ulifuatilia, tulikuwa na mada ambayo tulijifunza funguo za unabii. Danieli anapata jibu lake kwa kusikiliza mazungumzo haya. Malaika wanaelekezana, wanaelekeza akili zake katika hekalu la Waebrania. Ndio maana katika Kutoka 25 aya 8 anasema, na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imetueleza ile sadaka ya daima iliondolewa ina maana gani? Na hapa sasa tunaendelea kujikita katika unabii huu. Hukumu hii lazima tutazame Yesu akitembea katikati ya huduma ya patakatifu, na hapo mbele tutakuwa na mada za kina juu ya mada ya panorama za patakatifu, kutazama patakatifu enza Israel walivyokuwa wakitoa kafara wakisamehewa dhambi zao na sasa hivi. Lakini leo tutapata msingi wa siku hizi 2300. Tunaambiwa patakatifu pakatakaswa. Patakatifu ni nini? Huduma ya patakatifu, kwa sababu anasema miaka jioni hata asubuhi, siku 2300 ndipo patakatifu patakapotaka. Patakatifu ni nini? Patakatifu ni huduma ambayo ilikuwa ikifanyika kila asubuhi na jioni katika kipindi cha Waisraeli, na hiyo utaikuta katika Mambo ya Lawi 16, soma 16, 17 hadi 23, imeelezewa kwa kina hii huduma ya patakatifu ambayo kwa Waisraeli ilikuwa inafanyika siku kuu inaitwa Yom Kippur, ilikuwa inafanyika kila tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka.
Waisraeli wote walikusanyikana kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya kutakaswa, kusamehewa dhambi zao kama taifa. Lakini kama mtu binafsi walikuwa akienda kila asubuhi na jioni. Ilikuwa ni tukio la kipekee lililohusiana na kuhani mkuu kuingia patakatifu pa patakatifu, and the Holy of Holies, ndani ya hema la Musa au baadaye likaitwa hekalu. Hii ilifanyika mara moja tu kwa mwaka wakati wa siku ya upatanisho, kwa Kiebrania inaitwa Yom Kippur, ambayo iliadhimishwa siku ya 10 ya mwezi wa saba ambayo ulikuwa inaitwa Tishrei kwa kalenda ya Kiyahudi, ambao kwa kawaida huangukia kati ya mwezi Septemba na Oktoba katika kalenda ya Gregorian. Kwao ulikuwa unaitwa mwezi Tishrei, ambao ulikuwa ni mwezi wa saba kwa kipindi chao, ambao kwetu ni mwezi wa Septemba au wa 10 kwa mujibu wa kalenda ya Gregori. Kwa hiyo ni huduma ambayo ilikuwa ikifanyika kila baada ya mwaka mmoja, mwaka mmoja wanakusanyikana. Ilikuwaje ndio mtazamaji? Mara baada ya binadamu kuanguka dhambini katika ile Mwanzo sura ya 3, alipokatazwa asili ya matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, nyoka akawa ni mwerevu sana, akamdanganya Hawa, ndipo akala akampelekea mume wake, dhambi ikaingia. Na kumbuka mwanzo huo ukaanza kuwa mchungu, ndipo kukula kwa jasho, kuzaa kwa uchungu. Ndipo Warumi 6:23 sema wote wametenda dhambi, na Warumi ile 6:13 anasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo kwa sababu Adam alitenda dhambi, alitakiwa auawe, lakini Mungu aliandaa mpango wa wokovu kusema binadamu wameanguka dhambini. Alimwandaa Yesu Kristo kabla hata ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, ili aje afe kwa niaba yetu. Tulitakiwa tufe msalabani baada ya dhambi, lakini Yesu akafa msalabani, akapigwa misumari, akavishwa taji ya miba, damu zikamtoka, akalia Eloi Eloi lama sabakthani. Uchungu wa mzigo wa dhambi akaubeba kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ambao sasa hivi watu wanauchukulia kirahisi. Kwa Waisraeli kabla Yesu hajaja, Mungu aliwaambia katika Kutoka 25 aya ile ya 8, Musa akaambiwa, nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao, kama ambavyo Zaburi 77 aya ya 3 anasema njia yangu i katika utakatifu wangu. Katika toleo la Kiingereza anasema njia yangu iko katika patakatifu kwangu. Kwa katika patakatifu kuna njia ya Mungu kumkomboa binadamu. Kwa hiyo ilitokea kama binadamu angetenda dhambi, ametenda dhambi asubuhi na jioni, makuhani walikuwepo kuwahudumia. Kumbuka katika taifa la Waisraeli walikuwepo watu waliotengwa kwa ajili ya utumishi wa hekaluni ambao waliitwa Walawi. Katika taifa la Walawi walitokea makuhani. Huduma ya patakatifu ilikuwa na makuhani 24 na kuhani mmoja alikuwa anaitwa kuhani mkuu. Huduma hii ya patakatifu ilikuwa ina mgawanyo wa sehemu tatu. Moja ilikuwa na ua wa nje, lakini pia ilikuwa na chumba cha kwanza palipo patakatifu pa kwanza, lakini pia ilikuwa na patakatifu pa pili paliitwa patakatifu pa patakatifu. Hema hii utaikuta katika Kutoka 25 hadi 27, lakini pia utakuta Mambo ya Walawi 16 hadi 23. Katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 inarejelea katika huduma pia za patakatifu. Huduma hii ya patakatifu ilikuwa na vitu vingi kwa kila chumba. Katika ua wa nje ungekuta kuna madhabahu ya kuteketezea sadaka, lakini pia kulikuwa na birika. Madhabahu ya kuteketezea sadaka ilikuwa dhambi akija na kondoo wake alipewa na kuhani akamchinja, lakini pia kulikuwa na birika alinao, akaingia katika kile chumba kile cha kwanza ambacho kulikuwa na mikate ya meza ya uonyesho ambayo ilikuwa ni 12 katika safu mbili, lakini pia kulikuwa na kinara cha taa ambacho kilikuwa na taa saba zilizokuwa zinawaka siku zote, lakini pia kulikuwa na madhabahu ya kufukizia uvumba. Katika huduma ya patakatifu ilikuwa na sehemu kubwa hizo tatu, lakini namna ambavyo ilikuwa inafanya kazi ni tofauti kidogo, kwa sababu huduma ya patakatifu pa patakatifu ilifanyika mara moja tu kwa mwaka, Lakini huduma ya patakatifu pa kwanza ilikuwa inafanyika kila asubuhi na kila jioni. Kwa hiyo mdhambi angetenda dhambi, alitakiwa awe na sadaka, na miongoni mwa aina za sadaka kulikuwa na ng'ombe, kulikuwa na kondoo, kulikuwa na njiwa kwa wale masikini, kulikuwa na unga mwembamba wa shairi kwa masikini. Maana yake nini? Sadaka ya kiwango chochote kulingana na umiliki wa mtu ingetosha kukubaliwa. Hakuna mtu ambaye angesema nimetenda dhambi, siwezi nikaenda kutoa sadaka ambayo ni kubwa sababu sina chochote. Watu walitoa njiwa na dhambi ilisamehewa sawa sawa na mtu ambaye alitoa ng'ombe, ambacho kwa sasa kinaashiria imani yoyote ulionayo inatosha kukusaidia kukusogeza kwa Mungu na kusamehewa dhambi zako. Huhitaji kuwa na maandalizi ya matendo ya sheria, lakini imani yako inatosha kusamehewa dhambi. Katika huduma hii, mdhambi alipotenda dhambi, kilichotokea cha kwanza, alimchukua kondoo. Kama mtu ametenda dhambi kwa kipindi kile cha Israeli, alimchukua kondoo. Kumbuka katika Warumi sura ile ya 6 aya 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Tangu kitabu cha Mwanzo sura ya 3 dhambi ilipoingia, mambo yalibadilika sana. Na baada ya kubadilika, maana yake nini? Binadamu alitakiwa afe kwa sababu ametenda dhambi. Mbadala wake ni nini? Alitakiwa atoe mfugo, atoe mnyama ambao utakuwa ni mbadala wake. Na hii ni Mungu alianzisha katika Kutoka 25 aya 8, anasema na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Hivyo alipogundua ameiba, alichukua kondoo. Baada ya kumchukua kondoo, alikuja katika lile geti la kuingilia ambalo liliangalia mashariki, na kulikuwa na maana yake. Kwa nini mashariki? Kwa sababu hata Yesu atakuja kutokea mashariki. Alipoingia ndani, aliwakuta wale makuhani 24 waliokuwa wanasubiria kuwapatanisha watu kwa kila asubuhi na jioni. Ndipo alipoingia akiwa na uchungu wa kuiba, uchungu wa dhambi fulani. Alipoingia kuhani alimchukua yule kondoo. Hapo walikuwa katika ua wa nje ambao ulikuwa na vitu viwili. Moja, ulikuwa na madhabahu ya kuteketezea sadaka. Mbili, kulikuwa na birika. Kwa hiyo kilichofanyika ni huyu kuhani alimpatia kisu huyu mdhambi, akaanza kumchinja yule kondoo. Kwa nini alimpatia na kuhani asichinje? Alipewa mdhambi ili aone uchungu wa kutenda dhambi, kwamba dhambi ina gharama yake. Alitakiwa afe mdhambi, lakini amekufa kondoo kwa mbadala wake. Ndipo alienda katika ile madhabahu ya kuteketezea sadaka. Baada ya kuchinja, kuhani alichukua ile damu akaenda akakiosha kile kisu, akanawa katika birika. Ndipo aliingia chumba cha kwanza. Kumbuka chumba cha kwanza aliingia kuhani wa kawaida, makuhani 24, na hii ilifanyika kila asubuhi na jioni. Kumbuka mada yetu ni siku 2300 ambazo ni hukumu kutoka mbinguni. Ndipo baadaye alipoingia kuhani na ile damu alionayo, alikutana tu anapoingia chumba cha kwanza madhabahu ya kufukizia uvumba. Ndipo alifukiza uvumba, ishara ya maombi, manukato kwenda mbinguni. Kulia kwake kulikuwa na mikate ya meza ya onyesho ambayo ilipangwa katika safu mbili, 6 kwa 6 ikiwa ni 12, ikiashiria makabila 12 ya Israeli. Lakini pia kushoto katika chumba cha kwanza kulikuwa na kinara cha taa 7 zilizowaka muda wote. Katikati ya utengo kati ya chumba cha kwanza na chumba cha pili kulikuwa na pazia. Pazia ilikuwa inatenganisha katika chumba cha pili na chumba cha kwanza. Ndipo kuhani alichukua ile damu akainyunyizia katika lile pazia, ishara ya kwamba kuna kitu kimetokea. Mdhambi, sheria ilitaka uwawe na damu imetokea. Ndipo huyu mtu alirudi nyumbani akiwa na furaha, akijua nimesamehewa dhambi zangu, na kwa hivyo alienda na amani. Akija mwingine tena ana njiwa, na yeye hatua zile zile, atachinjwa yule njiwa, damu itatoka, itaenda kunyunyizwa katika pazia la kule katika chumba kile cha kwanza. Hii ilifanyika mara moja, ilifanyika kila asubuhi na jioni. Lakini huduma nyingine ambayo ilifanyika mara moja kwa mwaka, hii iliitwa Yom Kippur, siku kuu ya upatanisho. Ile ya siku za kawaida ni binadamu yeyote aliyetenda dhambi alienda, lakini Yom Kippur ni binadamu wote walitakiwa kuja. Taifa zima lilienda kwa Mungu likiwakilishwa na kuhani mkuu. Kumbuka, kuhani alitoa kwa binadamu akapeleka kwa Mungu, nabii alitoa kwa Mungu akaleta kwa wanadamu.
Hiyo siku ilikuwa sio siku ya kawaida, kwa sababu ni mara moja tu kwa mwaka. Kumbuka hizi siku za kawaida walikuwa wanaenda binadamu wote, lakini ni asubuhi na jioni. Lile pazia unapofika huo mwaka linakuwa limejaa kunyunyiziwa damu za wale waliotenda dhambi. Ndipo siku ya Yom Kippur binadamu wote walienda, na hiyo siku wote walitoka wakaenda Yerusalemu, kila mmoja alifika. Baada ya kufika, kuhani mkuu alichukua sadaka yake ya kujitakasa yeye, kwa sababu kama angeliingia mle ndani akiwa na dhambi alifia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Hivyo alitakiwa achukue sadaka ajitakase yeye. Baadaye alichukua mbuzi wa Bwana na mbuzi wa Azazeli. Mbuzi wa Bwana alisimama kwa niaba ya makosa yote ya Israeli wote, lakini mbuzi wa Azazeli alikuwa ni mbuzi wa Shetani, alimwakilisha Shetani. Hivyo kuhani alimchukua huyu kondoo, huyu mbuzi wa Bwana, ndipo akamchinja katika ile madhabahu ya kuteketezea sadaka, akachukua damu yake akaipeleka katika ile birika, akanawa, akaingia chumba cha kwanza, akaingia chumba cha pili. Kumbuka hii siku kuu ya upatanisho Yom Kippur ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 10 mwezi wa 7 ilikuwa ni mara moja kwa mwaka. Hivyo kuhani anavyoingia katika chumba cha pili, Waisraeli wote walikuwa wakimwomba Mungu, wakimwomba Mungu ili kuhani atoke akiwa salama, kwa sababu ilikuwa ni ishara ya wao kujibiwa maombi yao. Ndipo kuhani aliingia chumba kile cha pili, na nikukumbushe chumba hiki cha pili kilikuwa na vitu vifuatavyo. Moja, kilikuwa na sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa na vitu vifuatavyo. Juu yake lilikuwa na makerubi wamefunika, kuashiria ulinzi wa malaika dhidi ya sheria zake. Ndani yake pia kulikuwa na amri 10, mbao mbili za amri 10, ishara ya kwamba Sinai amri ilitolewa na haitatoweka daima. Ndio maana katika Ufunuo 11:19 Yohana katika maono yake aliona sanduku la agano mbinguni, kuashiria nini? Kuna watu wanasema amri ziliishia msalabani. Hapana. Mathayo 5:17 anasema Yesu hakuja kutangua torati bali kuitimiliza. Watu wanachanganya sheria, kwa kulikuwa na aina nyingi za sheria, zile ceremonial law, sheria za makafara ndio ziliishia msalabani, lakini hizi 10 zipo, taendelea kuzitumia. Ndipo pembeni yake kulikuwa na kopo la mana. Kopo la mana maana yake ilikuwa ni kuwakumbusha Waisraeli riziki ya mana iliyotolewa jangwani katika Kutoka sura ile ya 15 tulikuta hiyo katika kusoma, utaikuta walipewa mana asubuhi na jioni, lakini pia kati wa Ijumaa walipewa mara mbili. Maana yake nini? Mungu anajali mahitaji yetu ya kimwili na ya kiroho, sio tu kiroho peke yake. Ukiwa na shida ya kiafya, shida ya njaa, shida ya uchumi, Mungu wetu anajali. Haleluya! Anajali katika nyakati ngumu, katika nyakati za furaha. Mungu wetu mwema anatujali. Ndipo pembeni yake kulikuwa na fimbo ya Haruni inayochipua kuashiria utawala wa kikuhani. Kuhani ana nafasi kubwa, kwa sababu anakutanisha kati ya binadamu na Mungu wa mbinguni. Ndipo kulikuwa na kiti cha rehema ambacho kilisogelea na zile amri. Ndipo kuhani alipoingia. Kumbuka kuhani alikuwa na mavazi yake, kwani huyu mkuu sio kuhani wa kawaida. Kwani mkuu alikuwa na mawe mawili katika naivera, alikuwa amevaa naivera nyeupe. Kulikuwa na mawe mawili, jiwe la kwanza kulia iliitwa Urimu, jiwe la pili kushoto iliitwa Thumimu. Alipoingia ndani, alichukua ile damu akaigusanisha katika sanduku la agano, ikagusa amri. Amri kwa sababu inadai kifo, mshahara wa dhambi ni mauti. Ndipo amri ilipoona damu ilisema, nimeridhika, kuna mtu amekufa. Ndipo amri baada ya kuridhika, ndipo kiti cha rehema, rehema ilitolewa. Kama walisamehewa, kuhani mkuu, mwanga wa kung'aa wa kuvutia ulitoka juu ya jengo ukaingia ukaijaza chumba kile. Katika Urimu iliwaka kwa kung'aa, kuashiria ya kwamba wamesamehewa. Kama hawakusamehewa, ile katika kibao cha pili cha kushoto Thumimu iliwaka ukungu, kuashiria hawajasamehewa. Na kuhani akiwa kwenye huduma alifungwa kamba, kuashiria ya kwamba wakitaka kumjaribu, je, mzima, walitikisa kuona yupo salama. Baada ya kutikisa kama hayupo salama, walimvuta. Hakuruhusiwa mtu kwenda kumbeba kama amekufa ili wakamzike, walitakiwa wavute, kwa sababu ni sehemu ya kufa na kupona, kwa sababu ni uhusiano wa kusamehewa dhambi kwa taifa zima.
Ndipo alipotoka kuhani, alikuja na uwakilishi wa dhambi zote za Waisraeli, akamchukua mbuzi wa Azazel, mbuzi wa Azazel ambaye amwakilisha shetani, akaweka mikono yake kuashiria dhambi zote zimehamishwa kutoka kuchafuliwa kwa hekalu zikahamishiwa katika ile mbuzi wa Azazel ambaye ni shetani, na watu wenye nguvu walichukuliwa wakaenda kumtupa jangwani huko polini, akafa, kuashiria dhambi zote za binadamu siku ya mwisho zitatwishwa kwa shetani mwenyewe. Ndipo Mungu amekuwa akisafiri katika siku ya 2300 na huduma ya patakatifu. Ndipo kuhani mkuu aliporudi, Israeli ilishangilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesamehewa. Hukumu hiyo ilikuwa ni hukumu ya kufa na kupona, kwa sababu ikiwa tu watu hawakujitakasa wasingesamehewa. Ndio maana kielezo kingine ni kulikuwa na kuhani mkuu, kulikuwa na madhabahu, kulikuwa na beseni la shaba, kulikuwa na patakatifu pa kwanza, patakatifu pa pili, ambapo aliingia mara moja tu kuhani mkuu. Hivyo malaika hamwambii Danieli lini siku 2300 zinaanza au kuisha. Katika sura ya 9 malaika anamrudia Danieli kumwambia uliomba maombi fulani, basi nakupa maana yake. Ndipo tunakuta katika Danieli sura ile ya 9 aya 20 na ile ya 23, anasema basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wa Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana. Wakati Danieli anaombea taifa zima la Israeli akiliombea msamaha, sema Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu na Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo mwanzo akirushwa upesi alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Kumbuka hii ilikuwa inatolewa asubuhi na jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, yeye Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari. Ambia yale maombi uliyoomba hayakupita bure, nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Haleluya, wewe unapendwa sana. Danieli anaambiwa na huyu malaika, basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Napenda haya maneno kwa sababu Danieli anaambiwa na malaika, unapendwa sana, unapendwa na Baba yako wa mbinguni. Ndugu mtazamaji, Mungu anakupenda sana, hata kama kuna nyakati za kushuka za mawimbi makali, mambo ya kiuchumi yanayumba, maisha ya magonjwa, mambo ni mabaya, nikukumbushe ya kwamba Mungu wa mbinguni anakupenda hata katikati ya nyakati nzuri na mbaya. Mungu wa mbinguni anakupenda kwa sababu kama alimpenda Danieli, alihakikishiwa kwamba anapendwa. Mungu anakupenda, ndio maana hata kama unaumwa uko kitandani, bado Mungu ni mwema, kwa sababu ungekuwa umekufa, lakini bado amekupatia nafasi. Mungu ni mwema katika nyakati zote. Danieli, ndipo Danieli anapewa maana ya ule unabii 2300 na hukumu kutoka mbinguni. Akiwa katika maombi, Mungu husikia maombi yetu punde tunapomwomba na hujibu sawasawa na mapenzi yake. Usikate tamaa wala usichoke kuomba. Ndugu mtazamaji, huenda umeomba mara nyingi na hujajibiwa. Nikutie moyo, wakati wa Bwana ni sahihi. Hata kama tulitamani tupate kitu fulani, yeye anajua wakati gani atakupatia, ikiwa ni ajira, ikiwa ni kazi, ikiwa ni uchumi mbovu, ikiwa ni ugonjwa. Umemwomba Mungu, nisamehe, niponye, unaona kama vile hakuponyi. Wakati wa Bwana ni sahihi, kama ambavyo Danieli alifikiwa na malaika katika wakati sahihi. Danieli 9:24 anasema muda wa majuma 70 umeamliwa. Kumbuka kwetu tuna siku 2300. Anaambia muda wa majuma 70 umeamliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu. Moja, kukomesha makosa; mbili, kuishiria dhambi; tatu, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu; nne, kuleta haki ya milele; tano, kutia muhuri maono na unabii; sita, ni kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Kwa hiyo majuma 70 yamekatwa katika yale siku 2300. Muda wa majuma 70 umeamliwa. Neno hili umeamliwa katika lugha ya Kiebrania linamaanisha kukatwa. Kwa hiyo majuma 70 yanakatwa kutoka kwenye zile siku 2300. Kumbuka Danieli 8:10 anasema siku 2300 asubuhi na jioni Ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwa hiyo majuma 70 yanakatwa kutoka kwenye siku 2300, na anasema kila juma lina siku 7. Kwa hiyo kama kila juma lina siku 7, ni wakati fulani tu ambapo juma lilikuwa na siku 10, wakati wa uasi wa French Revolution, ambapo waliamua tu kusema hapana, tunabadilisha hata kanuni ya Mungu ili tuipoteze Sabato, wakaweka juma siku 10, lakini bado Mungu aliingilia kati. Kwa hiyo juma lina siku 7. Kwa hiyo majuma 70 maana yake ni 70 mara 7 tunapata 490. Ni sasa ni sawa na siku 490. Kwa kanuni za unabii tulijifunza katika somo la awali kabisa katika Tumaini Moja TV. Kama hujafuatilia utaweza ukafuatilia. Tuliona somo hili linakuwa lina kichwa kinachosema funguo za unabii, na tulisema katika Ezekiel 4 aya 6 na Hesabu 14 aya 34, siku moja katika unabii tu, katika unabii Daniel anasema siku moja sasa na mwaka mmoja. Kwa hiyo majuma 70 ambayo sasa na siku 490 ni sawasawa na miaka sahihi 490. Na kwa hivyo hii miaka 490 inakatwa kutoka kwenye siku 2300. Daniel ameambiwa siku 2300 patakatifu patatakaswa. Kwa siku 2300 ni sawasawa na miaka 2300. Kwa hiyo miaka 490 inakatwa kwenye siku au miaka 2300. Ilikuwa na mambo gani hii miaka 490? Kukomesha makosa, kuishiza dhambi, kufanya upatanisho kwa uovu. Ndio maana Danieli 9:25 anasema basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwa kwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7. Mungu anaanza kuyakatakata ya majuma 70, majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake za handaki, naam katika nyakati za taabu. Kwa hiyo majuma 7 ni kujenga kuta, majuma 62 ni kuyajenga tena na kurejelea ujenzi wa ukuta. Kwa majuma 69 yote ni kwa ajili ya kujenga ukuta huu. Je, hii amri ilitolewa lini? Katika Ezekiel 7:11 hadi 26, Mfalme Artashasta alitoa ruhusa ya Waisraeli kwenda kumjengea Bwana. Ulikuwa ni mwaka wa kihistoria unajulikana katika vitabu vingi, encyclopedia nyingi za duniani. Mwaka 457 ni wa kihistoria, ni wakati ambapo utumwani sasa mmetosha, Danieli na watu wako, nendeni mkamjengee Bwana, mkakomeshe dhambi, mkaendeleze ibada katika hekalu la Yerusalemu. 457 ndipo wakaenda wakapewa kibali cha wao kutoka. Kulikuwa na vibali zaidi ya vitatu, lakini hiki kilikuwa ndicho cha kuruhusiwa na kaanza kwenda. Kutakuwa na majuma 7. Majuma 7 haya maana yake juma moja ni siku 7. Kwa 7 mara 7 maana yake ni 47, siku 47, lakini siku moja ni mwaka mmoja, sawa sana miaka 47. Na hii utaikuta katika Nehemia 13:4 hadi 14, wakati ambapo walijitoa wakaenda kujenga kwa nguvu kwa sababu wanamjengea Bwana. Hivyo 457 walipotoka, utatoa na ile juma la kwanza la miaka 49, ukiitoa unapata miaka 408. Kwa kuanzia mwaka 457 alipotoka, utakata juma la kwanza majuma 7, utaenda ni mwaka 408. Hii ilikuwa ni kujenga ukuta. Mpaka kuja kwa Masihi ilikuwa ni majuma 69. Mpaka kuja kwa Masihi miaka majuma mengine 62. Kumbuka 7 ni kujenga ukuta, 62 ni kujenga mji. Jumla yako unapata majuma 69. Majuma 69 mara 7 utapata miaka 483. Kwa hiyo hadi Yesu anatokea ilikuwa ni jumla ya majuma 69, ambayo ukichukua mahesabu yake majuma 7 na majuma 62 unapata 69, unapata jumla ya miaka 40 na 483. Ukichukua 457 ukatoa na 483, kwa sababu miaka ilikuwa inashuka zamani. Kama ni 457 mwaka unafuata 456 inashuka hadi mwaka 0, baadaye ikaanza 1 2 kwenda juu. Kwa hiyo ni mwaka 457 kutoa 483 utapata 26. Lakini kumbuka mwaka 0 katika kipindi hicho ulihesabika kama mwaka. Walisema tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wa 0, tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 0. Kwa hiyo 26 utaongeza na ile 0 kama mwaka kamili utapata 27. Kwa hiyo majuma 69 yanaisha tu mwaka 27 wakati ambapo Yesu alibatizwa.
Ndio maana mwaka huo 27 Yesu alibatizwa katika Luka 3:21 na 22, nakuta hapo anabatizwa, ambapo anabatizwa akiwa na umri wa miaka 30 katika Luka 3:23, anabatizwa miaka 30 katika mwaka wa 27. Hivyo baada ya yale majuma 69 ndio Yesu alianza utume wake, kwa sababu baada ya kubatizwa ndipo alianza kazi yake. Danieli 9:26 anasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Masihi alikatiliwa mbali baada tu ya kufanya huduma yake. Unakumbuka wakati ambapo wanamchukua Mafarisayo na Masadukayo wanamweka msalabani. Ndio maana katika Yohana 1:11 inasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Kumbuka wakati ambapo yuko msalabani, amewekewa misumari, amewekwa juu ya msalaba, amevikwa taji ya miba, akalia Eloi Eloi lama sabakthani, maanake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Alihisi uzito wa dhambi za dunia, kila mmoja dhambi yake ilibebwa msalabani. Na kwa hivyo hatuna haja ya kuogopa. Kama umetenda dhambi, mfate yeye, bado una nafasi, kwa sababu bado katika chumba cha pili. Aliteswa kwa makosa ya watu wote. 9:27 Danieli anasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa majuma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenyewe kuharibu. Na hivyo katika juma moja, kumbuka 69 tumeshachukua kati ya 70. Majuma 7 kujenga ukuta, majuma 62 kuukamilisha ukuta na ujenzi wote. Juma moja yafike 7 ilikuwa ni anatengeneza agano thabiti. Ni juma ambalo Mungu alifanya agano thabiti. Yesu Kristo alikufa msalabani. Mara baada ya majuma 69 kukamilika, hivyo juma moja la mwisho lenye miaka 7 Yesu Kristo na mitume wangefanya kazi mara moja kuliokuwa taifa la Wayahudi. Katikati ya lile juma la miaka 7 Kristo atainuliwa msalabani kama dhabihu ya dhambi, naye ataikomesha sadaka ya dhabihu. Kumbuka walikuwa wanatoa kafara, ndio maana sasa hatutoi. Kwa sababu gani? Alikomesha sadaka ya dhabihu kwa kifo chake. Zile sadaka zilikuwa zinalenga tu ujio wa Yesu mara ya kwanza. Nusu ya saba ile tatu na nusu ni huduma ya Yesu, ilidumu kwa muda wa miaka 3 na nusu, kuanzia mwaka 27 baada ya Kristo hadi mwaka 31 ndipo alikufa. Alibatizwa katika sehemu ya pili ya mwaka wakati wa kupukutika mwaka 27, akasulubiwa wakati wa Pasaka yake ya 4, Yohana 2:13. Kawaida Pasaka iliadhimishwa katika sehemu ya kwanza ya mwaka wa kuchipua. Ndio maana mwandishi mmoja ana ushahidi huu katika kitabu kinaitwa Daniel and Revelation, kinaandikwa na Julian Smith, ukurasa wa 215, anasema ushahidi wa kuaminika unaweka kusulubiwa kwa Yesu katika majira ya mwaka kati ya kipupwe na kiangazi mwaka 31 baada ya Kristo. Balozi mmoja wa Rumi anaitwa Aurelius Cassiodorus Senator aliandika, katika mkutano wa mabalozi Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa siku ya 8 ya kalenda ya Kiyahudi inaitwa April, au kwa sasa hivi Gregorian ni March 25, kulipotokea kupatwa kwa jua kwa namna ambayo ilikuwa haijawahi kutokea na haijatokea tena kama hivyo baada ya hapo. Nakumbuka pindi Yesu yuko msalabani anakata roho, ilitokea giza na tetemeko kubwa. Kwa nini? Mbingu ziliuficha mwili wa Kristo, kwa sababu mbingu zote zilihisi mzigo mkubwa ambao Mwokozi Mungu wa mbingu na nchi anakufa kwa ajili ya binadamu. Giza, jua halikustahili kuwaka wakati Yesu anakufa, giza ndio likaja. Miaka 3 na nusu baadaye, baada ya Masihi kukatiliwa mbali, mitume walianza kufanya kazi wakiwa Yerusalemu, na huyu alikuwepo Stefano, alikufa mwaka wa 34 walipomponda mawe akafa katika Matendo 7:58. Kwa majuma 70 yanaisha wakati ambapo Stefano anakufa. Nikupe kielezo kirahisi kuelewa, kwa sababu huenda kuna mahali hujaelewa kidogo.
Mwaka 457 ni mwaka ambapo amri ya kwenda kujenga mpya kuta ya Yerusalemu ilitolewa, na juma la kwanza yalikuwa majuma 7, sababu majuma 70 yaliwakilisha miaka 490. Majuma 7 ni kujenga ukuta, ilianza mwaka 457 ukishuka hadi mwaka 408. Baadaye majuma 62 ambayo yanaenda hadi mwaka wa 27. Baada ya kuchukua 457 kutoa 483 unapata 26, lakini kuna mwaka 0 ambao hesabu uliishi kama mwaka unapata 27 wakati Yesu anabatizwa. Juma moja la mwisho Masia atakatiliwa mbali, maana Yesu atakufa. Mwaka 31 alikufa, kuanzia 27 hadi 31. Juma jingine ni mitume kuuawa, mmoja wapo ni Stefano aliuawa mwaka 34. Hivyo unabii huu ni unabii ambao ni mrefu sana katika wanatheolojia. Ni unabii pekee ambao ni mrefu katika unabii zenye namba. Kwa nini Mungu alitaka aonyeshe ya kuwa siku 2300 na hukumu ya mbinguni sio ya duniani? Ndiyo maana katika kielezo hiki ambacho nakupatia kirahisi kwako, jumla ilikuwa ni miaka 2300, lakini miaka 490 ilikatwa katika 2300, ambayo miaka 490 inaenda hadi mwaka 34 baada ya Kristo kufa na mitume kufa, ambaye ni Stefano. Majuma 7 yaliishia mwaka 483, majuma 62 yaliishia mwaka 31, lakini juma moja liliishia mwaka 31 na hadi 34. Ndipo ukichukua miaka 2300 ambayo ndio unabii wetu mrefu, tukakata miaka 490, tunabakia na miaka 1810. Kwa hiyo kumbe 1810 tukijumlisha na 34 ambapo ndo Stefano alikufa, tunapata jumla 1844. Huu mwaka ni mwaka wa kihistoria. Kwa sababu gani? Ni mwaka ambapo watu walizani, ilikuwa ni Oktoba 22, 1844, walizani Yesu anakuja mara ya pili. Kina William Miller wakatangaza, wakahubiri wakisema Yesu anarudi na Yesu anakuja, lakini bahati mbaya walichanganya matukio. Unabii ulikuwa sahihi, lakini tukio ndio halikuwa sahihi. Ndipo Yesu hakuja, lakini alikuwa anahama kutoka chumba cha kwanza patakatifu pa kwanza kwenda patakatifu pa pili. Kumbuka katika Israeli kulikuwa na chumba cha kwanza na chumba cha pili. Yesu baada ya kufa akafufuka, aliingia chumba cha kwanza kuanzia ule mwaka wa 34 akaenda ni mwaka elfu moja, miaka zaidi ya 1810 alikuwa chumba cha kwanza akipekua faili kutokea Adamu, ndipo hukumu ya upelelezi ilianza. Mwaka 1844 aliingia rasmi chumba cha pili cha maombezi ambacho anatuombea kwa Mungu Baba. Siku 2300 na hukumu kutoka mbinguni. Kwa nini hukumu? Kwa sababu ndipo hukumu ya upelelezi ilianza. Kila mtu maisha yake yanahesabiwa. Leo umetenda nini, yanahesabiwa na yananukuliwa katika vitabu. Hivyo unabii huu mrefu unavuta usikivu wetu kutupeleka kumtazama Mungu ambaye alibadilisha kutoka kwenye kawaida za zamani za Israeli za kutoa kafara, na sasa hatutoi, ya kwamba yuko mbinguni anatuombea. Ndugu mtazamaji, Yesu yuko mbinguni. Unapotenda dhambi leo, unaomba Mungu nisamehe. Katika ile Warumi 8:26 anasema Roho Mtakatifu hutuombea kadhalika kwa kuugua. Roho Mtakatifu anabadilisha kuweka lugha yako iwe ya kimbingu bila kubadilisha maana ambayo ulikusudia, anayapeleka kwa Yesu. Yesu katika chumba cha maombezi anamwambia Yesu, fulani ametenda dhambi, tunaomba tumsamehe kwa sababu ulimfia. Ndipo Yesu anamwambia Mungu Baba, Mungu Baba, tazama nina alama za misumari, nilimfia huyu binadamu, naomba tumsamehe. Kwa sababu gani? Amekubali kuja kwangu. Ndugu mtazamaji, tunayo nafasi ya kuungama. Yesu ukiomba msamaha atakusamehe, hata kama ulitenda dhambi gani, uliua, ulinyonga mtu, ulifanya dhambi ambayo huenda kwa macho ya binadamu inatisha, Mungu bado ana nafasi, kwa sababu siku atakapotoka katika chumba cha pili cha maombezi patakatifu patakatifu mbinguni, hapo hakutakuwa na msamaha tena. Niukumbushe katika Israeli, wakati ambapo kuhani mkuu alikuwa chumba cha pili, watu walifunga, walijipeleza mioyo yao, waliungama. Hivyo leo Yesu yuko katika chumba cha pili, ni wakati wa kutafakari maisha yetu yafanane na watu wanaoenda mbinguni. Ndugu mtazamaji, katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na ile aya 10, Biblia inasema kwa maana imetupasa sisi sote Kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ujara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kuna wakati tutadhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu, kila mmoja hesabu yake itatolewa. Huu ndio wakati sahihi wa sisi kuyafanya maisha yetu yafanane, kwa sababu bado tu Yesu yuko katika chumba cha pili akituombea sisi tufae kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Ufunuo 20:12 anasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, naam wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Matendo yako yatasimama katika hukumu. Ndugu mtazamaji, tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo. Ikiwa tu umetenda dhambi, amri ipo kukuonyesha makosa uliyoyatenda, lakini Yesu yupo kukuokoa, kukutoa katika mateso unayoyapitia. Mtazamaji, Mungu akubariki sana na akutunze, ya kwamba bado Yesu katika chumba cha pili. Ikiwa una shida yoyote, mwambie yeye. Shida ya kimwili mwambie, shida ya kiroho mwambie, sababu ni Mungu ambaye anajali mahitaji yetu. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na Mungu akuandae kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Nikukumbushe kipindi kinachofuata tutakuwa na Danieli sura ya 11 40 hadi 45, mafungu matano tu, lakini ambayo yanaelezea matukio ya sasa yanayotokea katika nchi mbalimbali, vita na ghasia. Usipange kukosa, kwa sababu ni masomo ambayo huenda hujawahi kuyasikia, lakini tutayachambua kwa kina katika Tumaini Moja Media. Mungu akubariki sana. Basi na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa nafasi uliyotupatia. Na ndugu mtazamaji, huenda mwingine ananisikiliza akiwa kitandani anaumwa, mwingine ana uhakika wa kula leo, maisha yake ni magumu. Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu bado katika chumba cha pili cha maombezi, msaidie, mponye, mpatie mahitaji ya kimwili na ya kiroho. Kwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.